Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova, zina yeye Jehova.
Because our God is a saving God. And there is to save man from death are with him Jehovah. Are with him Jehovah.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu.
The Lord God our God. The Lord our God.
Mama mmoja akajitoa, akaona mtu anapita, anapita asubuhi asubuhi, anaenda, akasema na mumewe, na huyu mtu apitaye kwetu yaonekana ni mtu wa Mungu huyu.
One mother offered herself. She saw someone passing. Someone passing in the morning. And she said, and the husband, and this person that passes, it seems he's a man of God.
Sasa wasemaje?
So what do you say? No.
Asubuhi hii amekunywa chai saa ngapi?
This morning, at what time did he take tea?
Akipita tumkaribishe hapa sebuleni kwetu, apate kikombe cha chai ndio aende.
When he passes, let's welcome him in the sitting room, that he may get a cup of tea, then he goes.
Mume naye hakuwa na mawazo mengine, akasema ni sawa.
The husband did not have a contrary opinion. He said, it's okay.
Akawa akipita Elisha mtu wa Mungu, ni mama amejitoa huyo, na mume naye hakuwaza mengine, kwani wataka tumkaribishe, unamhitaji, ulimuona wapi?
So whenever Elisha, the man of God, will pass, it's a mother who had offered herself. And the husband did not think contrary. You want to welcome him. Where did you see him?
Wakapatana.
They agreed.
Akawa akiingia pale, wanampa kikombe cha chai, anapita.
So whenever he could come in, they give him a cup of tea, then he passes.
Mwisho akawa akipita na wanafunzi wake.
At the end, he was passing with his disciples.
Ule mwenendo,
That manner,
mama akaona huyu ni mtu wa Mungu.
the mother saw that this is a man of God.
Siku moja akamwambia, huyu mtu vile tumemwangalia na nimemwangalia, hata hafai kukaa pamoja na yeye kwa sebule moja.
One day he told him, no, this person, the way we have observed him, we do not even have to share a table with him.
Tumjengee kanyumba kule ukutani, chumba chake kule, akija akae huko na wanafunzi wake huko, maana kulingana na heshima yake hafai kukaa na sisi hapa.
Let's build for him. Let's make him a chamber. That when he comes, he stays there with his disciples. Because according to his honor, he does not deserve to share a table with us.
Oh, mume naye hakusita, wakajitoa kujenga nyumba hapo, wakaweka chumba kingine kando na ukuta.
Okay? The husband did not waver. They offered to make him a chamber. They put another chamber.
Kwa kujitoa hivyo na kwa kujitoa hivyo, nyumba hiyo ilikuwa tasa, ikapatikana mwana,
By offering that way, by offering themselves, that house that had barrenness, a child was found.
ikapatikana mwana nyumba hiyo.
A child was born in that house.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwana akapatikana nyumba hiyo kwa kujitoa kwake mama.
A child was born in that house because of the mother offering herself.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo hata wewe nawe usichoke, hujafikia mema, hujafikia baraka kwa Mungu wetu huyu, lakini so long as uko humu, ujaliwe kujitoa, kushiriki kazi za Mungu, uliye hapa, uliye nje.
Therefore, you too, don't tire. You've not attained good things. You've not attained the blessings. But so long as you are here, be enabled to offer yourself. Partake in God's work. You who is here and one outside.
Haleluya!
Hallelujah.
Kujitoa, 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 kusikiza kilio cha mwingine,
Offering oneself. Offering oneself. Offering oneself. Offering oneself. Offering oneself. Listening to the cry of another.
cha mwingine, cha mwingine, cha mwingine, cha mwingine.
Of another. Of another. Of another. Of another.
Kesho, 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 nawe utalia.
Tomorrow, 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 you will cry and you will be heard.
Kesho na wewe utalia, kesho na wewe utalia.
Tomorrow you too will cry.
Bwana atasikia kilio chako, tata uone yale hujayafikia ndiyo haya.
The Lord will hear you, your cry. Until you find whatever you had not yet gotten, now you've attained.
Haleluya,
Hallelujah.
amen kabisa.
Amen. Indeed.
Kwa hivyo usikate tamaa, ujaliwe kusikiza na kupokea na kuamini.
Therefore, do not despair. Be enabled to listen and to receive the people of God.
Nikawaambia mimi jana njia ya kusikia,
I tell you that yesterday I listened.
nikasikiliza, nikajaliwa kuamini.
I heard, and I was unable to believe.
Tena nilipoenda nyumbani nikarudia tena na kurudia tena na kuomba Mungu nijalie kuwa yule mwenye kujitoa, ili niendelee ule ukavu uendelee kupona na kupona na kupona na kupona.
And when I went home, I went through again. I went through again and prayed unto God that enabled me that I may offer myself, that I may continue, that the dryness may continue getting the healing, to be saved from the dryness, to be saved from the dryness, to be saved from the dryness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo sisi tuna faida nyingi sana, washirika wa Miracle, faida nyingi iko, faida nyingi iko.
We have so much benefit. Miracle Fellows, we have so much benefit. There's a lot of benefit.
Aje mhubiri huyu, mara huyu mhubiri huyu aje, mara mhubiri huyu, mara mhubiri huyu.
This preacher comes, then another preacher will come, then another preacher comes, then another preacher comes.
Tuna baraka nyingi, tuna baraka nyingi, tuna baraka nyingi.
We have so many blessings. We have so many blessings. We have so many blessings.
Na chuo kinasema alituma wengine mitume, wengine mainjilisti, wengine manabii, wengine walimu, wengine miujiza, wengine maonyo,
And the Bible says, he sent some apostles, some evangelists, some prophets, some teachers, some miracle workers, some that warn, so that the body of Christ may be fulfilled.
ili mwili wa Kristo ukamilike. Tusiwe tena watoto wadogo
We be not Small young children being tossed here and there.
tukitupwa huku na huku. Haleluya!
Hallelujah.
Tufikie kumjua sana mwana wa Mungu, ili shetani ajapo tajua huyu ni pepo huyu na hii ni Yesu huyo.
That we get to knowing him so much, so that when the devil comes, we know that this is the demon and this is Jesus.
Tunampinga shetani naye anatoroka.
We resist the devil and he flees.